Nataka kusikia huko Disemba nikisema tarehe 8 unaniambia Disemba. Tarehe 8 Disemba. Yes, dunia itasimama, Tanzania itasimama. Tutaenda kuandika historia, tutaenda kuweka jiwe jipya Tanzania la burudani. Mimi naitwa Jacob Mbuya, naomba nikukaribishe viwanjani. Wadau wa soka wameanza kutoa hamasa kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuelekea mchezo wake wa kwanza wa kufuzu dhidi ya Equatorial Guinea michuano ya mataifa ya Afrika AFCON 2021 utakaofanyika kesho katika uwanja wa Uhuru saa 1 jioni, katika uwanja wa Taifa saa 1 jioni. Tunaungana na Priska Kishamba ana taarifa zaidi.
Timu ya taifa ya Tanzania ya soka Taifa Stars inajiandaa na mchezo wake wa kwanza wa kuwania nafasi ya kufuzu michuano ya mataifa kwa Afrika AFCON utakaofanyika kesho uwanja wa Taifa dhidi ya Guinea ya Ikweta. Katika kutoa hamasa kwa Watanzania, watu maarufu wakishirikiana na wanahabari wameendelea kuwakumbusha Watanzania jukumu lao juu ya mchezo huo na kutumia vyema nafasi ya kuanzia nyumbani.
Na nimepiga hesabu zangu nyepesi ambazo siku zote huwa nazipiga na Mungu anajalia zinakuwa correct. Points 9 za nyumbani una chances za asilimia zaidi ya 75 ya kufuzu. Kwa hiyo wewe ni do or die, hakikisha yoyote anayekuja hapa. Kuna wakati nitumia lugha fulani hivi ya kukera watu walikunielewa, hata aje Barcelona. Nilikuwa na maana kwamba sisi hapa wewe lazima ufungwe tu.
Na tunataka wanawake wawepo uwanjani. Wanawake wakiwepo, sisi wanaume ndio tunafuata. Kwa mimi najitolea, ninao hapa, nitoe kabisa hiyo hela. Mimi natoa, nanunua tikiti 100, nimkabidhi mzee hapa, tikiti 100 special kwa wanawake.
Shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kupitia kwa katibu wake mkuu Wilfred Kidao ameweka bayana kuhusu sitahiki za wachezaji na kuwaondoa hofu wa Tanzania hususan kwa kipindi hiki.
Uongozi wa TFF unaongozwa ndugu Wallace Karia toka ingia madarakani, moja ya mambo makubwa ambayo umekuwa unajitahidi kufanya ni kuhakikisha kwamba masuala yanayohusu wachezaji yanakuwa yanakaa vizuri. Kwa maana ya wachezaji afya zao ziko vizuri na maandalizi mengine ya kuhusiana na mchezo wa kesho yamekaa vizuri. Kwa hiyo
Na mapema leo baadhi ya wanahabari wahamasishaji walitembelea ofisi za CLOUDSMEDIA Group na kumpa zawadi ya jezi ya timu ya taifa mkurugenzi mtendaji wa Clouds Joseph Kusaga.
Na sisi kama Clouds, kama kawaida sisi huwa mara nyingi jamii inakuja kwanza. Nia yetu ni kuhakikisha kwa kiasi kikubwa kwamba tunahamasisha kwa kiasi kikubwa sana. Radio itaendelea kusupport sana kuhakikisha kwamba sisi kama Watanzania wapenzi, Watanzania ambao tumezaliwa Tanzania, tumekuwa Tanzania, tutaendelea kuwa Tanzania hapa hapa, lazima tuwasupport vijana.
Kwa nyakati nyingine, msanii maarufu wa vichekesho hapa nchini Idris Sultan, ambaye kwa sasa anakabiliwa na kesi dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukiuka maadili. Idrisa anaamini Watanzania wote wanaipenda timu ya taifa na kesho watajitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yao uwanja wa Taifa.
Vita ni ile ile, vita ni ile ile, tunaendelea mle mle, yani hakuna kurudi nyuma hata siku moja, kwa sababu vita tumeanzisha siku nyingi na tunataka tuende mbele siku zote. Taifa Stars ni timu ambayo tena kwa sasa hivi imekuwa ina hamasa kubwa sana kuliko ambayo ilikuwa zamani. Sasa hivi kuna hamasa hadi za mitandaoni na nini, kuna hamasa za watu wengine wanakuja na vitu vyote.
Msanii huyo amejitokeza leo kwa mara ya kwanza na kumwomba radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Asante. Na tukimalizia taarifa za kimataifa, mchezo ya mwisho wa kufuzu michuano ya Euro kuendelea tena usiku wa leo, lakini pia timu ya Golden State Warriors yapoteza mchezo wake mbele ya LA Lakers.
Michezo ya kufuzu kwa michuano ya mataifa ya Ulaya kuendelea tena hii leo. Kule nchini Uturuki, timu ya taifa ya Uturuki itacheza na Iceland, wakati England wao watakuwa wanaadhimisha mchezo wa 1000 tangu timu hiyo ianze kushiriki michuano mbalimbali. Timu ya taifa England itacheza na Montenegro katika uwanja wa Wembley, huku Jamhuri ya Watu wa Czech ikicheza na timu ya taifa ya Kosovo, Serbia wakicheza na Luxembourg, Ureno ya Cristiano Ronaldo wakicheza na Lithuania, wakati Ufaransa wakicheza na Moldova, huku Albania wakicheza na Andorra. Na wakati huo huo, timu ya mpira kikapu ya Los Angeles Lakers imepata ushindi wa jumla ya pointi 120 kwa 94 dhidi ya Golden State Warriors katika mchezo wa ligi ya mpira kikapu nchini Marekani.
Kipigo cha Golden State Warriors dhidi ya Los Angeles Lakers kinaifanya timu hiyo kupoteza jumla ya michezo 10 katika kanda ya magharibi. Katika ukanda huo, timu ya Los Angeles Lakers inashika nafasi ya kwanza baada ya kushinda michezo 9 na kupoteza miwili. Utah Jazz wanashika nafasi ya pili, Houston Rockets nafasi ya tatu, Denver Nuggets nafasi ya 4 na Los Angeles Clippers nafasi ya 5.
Asante sana Edgar Kibwana kwa taarifa hiyo inayotukamilishia Viwanjani. Alikadhalika inakamilisha Clouds habari usiku huu. Kuna watu wengi wameendelea kuuliza maswali mitandaoni kwenye Instagram, Facebook, Twitter huko, tarehe ngapi Dar es Salaam itasimama? Nikawaambia kwamba Dar es Salaam itasimama tarehe 8.
Tigo Fiesta 2019, size yako.
Levels, baby.
Sisi ndo wataalamu. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya Godfrey Kusolwa. Endelea kuitazama Clouds TV na huu ndio mwisho wa Clouds habari usiku huu.